Endelea kuwa imeleta mgongano sana mitandaoni kusema kwamba inawezekana kabisa wale wenzetu wa kule mbele kwamba baada ya kujifungua wanapitia surgeries mbalimbali, kutokana na fact kwamba yani watu wametoka kujifungua, lakini hiyo mili inavyokuwa as if hawajawahi kubeba ujauzito kabisa. And guess what? Leo kwenye Storm Trends ambazo zina happen kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 1 kamili usiku hapa hapa on Clouds TV, zinaenda moja kwa moja hadi Marekani ambapo leo tunamwangalia Mrs. Carter, namaanisha Beyoncé. Tunajua kabisa Beyoncé kashajifungua watoto wake wawili ambao ni Rumi na Sakata. But what happens is tokea amejifungua probably hajafanikiwa kufanya photoshoot labda na magazine yoyote au kuwa covered na magazine yoyote, so hajafanikiwa, probably hajaachia au hajaleta hiyo nafasi. And guess what? Basi tunaona Instyle magazine wamefanikiwa katika hili na September issue ya kwao watakuwa wanamfeature Beyoncé. And sisi kama wadau au mashabiki tumepata nafasi ya kuonyeshwa video ambayo inaonyesha behind the scene ya this whole shoot. And mimi nikaona hivyo basi, kwa sababu I'm here to give you all the trends, all the infos zinazoendelea katika fashion industry, basi na wewe upate nafasi ya kuona kitu gani ambacho kilikuwa kinafanyika nyuma ya hili, inamaanisha kuanzia wardrobe, makeup, mapozi na vitu vingine kibao including the location.
We are in beautiful Long Island at Sands Point. This is the old Guggenheim mansion. I think its high day was 1927, and it fits perfectly with the concept for Beyoncé's September issue of InStyle magazine.
I was here. I lived, I loved, I was here. I did, I've done everything that I wanted, and it was more than I thought it would be. I will leave my mark so everyone will know I was here. I wanna say I lived each day until I die, and know that I meant something in somebody's life. The hearts I have touched will be the proof that I leave, that I made a difference, and this world will see I was here. I lived, I loved, I was here. I did, I've done everything that I wanted, and it was more than I thought it would be.
This one is a carpet python. I hope that they pick this one because I think this one's got the best contrast and look.
Anyways, as you're looking at that video, endelea kunitumia maoni yako kuniambia, hebu mcheki Beyoncé katika hizo picha mbalimbali alivyopozi. Huyu ni kweli mtu ambaye amejifungua hata mwezi haujaisha? Maana ni kama she's never been pregnant before, yani inamaanisha hajawahi kuzaa kabisa. At the same time, if you have any info au na maoni yoyote ambayo ungependa kushare na mimi, namaanisha nitumie kupitia namba unazoziona hapo kwenye screen yako 0655070775, namaanisha 0655 070775.